Rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu wa mji huu wa Dar es Salaam na ndugu zangu wale wote wanaotutazama sasa hivi kupitia vyombo hivi vya habari au social media, na wao labda ndio wengi zaidi kuliko wale ambao wako hapa. Nina furaha kubwa leo kuwa nimepata kufika kuonana na nyinyi ndugu zangu. Uwalishi unaotoka kwa vijana wetu, Mungu awajaze kheri, vijana wanaojiita Gerezani Youth Organization kama sikukosea. Mungu awajaze kheri vijana hawa kwa juhudi hii. Kwa kweli haya ndio mambo tutamani kuyaona kwa vijana wetu wote, washirikiane kwa ajili moja tu, kwa ajili ya kuwaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa wao ni sababu ya watu kufanya kheri, hasa katika huu ulimwengu ambao taghat almada ala nnasi jami'an, taghat alaihim, mambo ya kidunia na mambo ya starehe na mambo ya anasa na madhambi yamewafinika wanadamu wote. Yani tuna uhaba wa kupata vijana wanaojishughulisha wao katika nyanja hizi za kuwaleta watu karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au karibu na dini yao ambayo ndiyo sababu ya mafanikio yao katika dunia yao na baada ya kuondoka kwao. Kwa kweli mimi nafaa sana kuwashukuru kuwa wamenichagua niwe ni mimi sababu ya kuweza kufikisha hii kalima kwa wale wanadamu wote na Waislamu wote wanaonisikiliza kwa wakati huu. Na saraha mimi nilipoalikwa mwanzo na kuona yale matangazo gerezani, nilidhani napelekwa kwenye prison, jela, kwenda kuzungumzia wafungwa. Kwenye akili yangu nilifahamu hivyo. Kumbe gerezani ni jina la mtaa. Ni jina la mtaa. Alhamdulillah, nimekuja kulijua hilo leo au jana usiku. Jana usiku ndugu zangu walivyokuja kunitembelea wakanambia si jela bwana, ni msikitini, lakini mtaa wenyewe unaitwa gerezani. Kwa hivyo wale vijana wanaoishi ule mtaa wenyewe wakajiita vijana wa gerezani. Wazee wangu waliohudhuria wote hawa, kwa kweli ni jambo kubwa kwamba kuna wazee wameacha shughuli zao na wamekuja kwa ajili yangu. Hapa mimi nimekaa si msafi anayezungumzia wenye madhambi au alim anayezungumzia watu wasiofahamu. Mimi ni mmoja kati yenu, sote tuna mapungufu yetu, tunajaribu kusaidiana, tukumbushane. Huenda ninayoyazungumza ikawa na mimi nitanufaika, kama tunavyopigiwa mfano na baadhi ya mashekhe wetu, wanasema ni mfano wa mtu anayefua nguo. Unaona, unaweza kuifua ile nguo, lengo lako ni nguo yako iwe safi, lakini na mikono nao kwa bahati nzuri pia ikisafishika. Kwa hivyo baina ya mimi na nyinyi hakuna tofauti yoyote, isipokuwa tofauti ni kuwa mimi nina maneno mengi nimewekwa hapa mbele ili niwaeleze nyinyi mnaonisikiliza. Nina imani kubwa kwamba wasikilizaji mlio mbele yangu muko mlio bora zaidi kuniliko mara 100. Lakini la msingi ndugu zangu, hatako mwandawazimu akiwa maneno yake ni mazuri, yachukueni muweze kupata faida. Alla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufinike sote na rehema zake.
Amin ya
Ndugu zangu, unwan ni kama mulivyotangaziwa, vipi tutajiandaa na mauti adhim. Hii unwani kubwa ni vipi tujiandae na mauti.
Kwanza, kwa nini iwe anwani hii? Yani sababu ni nini ichaguliwe hii unwan, au kwa nini tuzungumzie hii mada kaifa nasta'id lilmaut, yani tujiandae vipi na maut? Mimi naona sababu ya kwanza kabisa ni kule kwamba almaut haqiqatun kubra, yani ni kitu cha haki, hakina shaka ndani yake. Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wazungu, Afrika, Waarabu, Wakristo, Mayahudi, jamian sote tumeafikiana kwamba almaut haq, na kwamba watu wote watakufa na watu wote wataondoka duniani. Basi tu kila mmoja ataondoka kwa ile siku yake aliyopangiwa. Ni lini? Allahu a'lam. Fahiya haqiqatun kubra. Wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka kikufikie wewe kifo. Mnajua kifo hapa kimeitwa yaqin. Mnajua kwa sababu gani? Liannahu haq. Mwenyezi Mungu ameita kifo yaqin ni kwa sababu hakuna mwenye shaka na kifo. Fa'bud rabbak, mpaka ujiwe na kifo. Lakini Mungu hakuita kifo, ameita yaqin liannahu la muhal. Siku moja kitakujia, siku moja utatembelewa tu na malak al-maut, na kwamba malak al-maut atakuja kututembelea akid utamuona kati ya wale wote mliokaa, utamuona peke yako. Naam, utamuona na atakuja kutembelea, na labda wakati huo huwezi fanya lolote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Suratul Waqi'a, roho itakapokuwa sasa imekurubia kutoka, imefika kwenye hulqum, wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Huwa yule ambaye yeye yuko katika ile hali sasa, huwa yara malaka almaut, yeye yuamuona. Yuamuona vipi? Ajui yeye ndiye anajua anamuona vipi. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema nyote mmemzunguka huyo jamaa yenu hapo, na sisi tuko karibu na yeye huyo kulikoni nyinyi nyote, lakini nyinyi hamuoni. Lakini so yani kila mmoja wetu hapa ajue kuna siku atatembelewa, na inaweza kuwa umekaa mbele za watu, inaweza kuwa waendesha gari, ama uko juu ya ndege angani, ama uko nyumbani kwako sitting room, na ataingia mgeni na watu wake, na utawaona wote, ijapo wale watu waliokaa na wao wote hakuna anayewaona isipokuwa wewe peke yako. Falmaut haq. Wama huwa almaut asl? Mauti ni nini? Mauti ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah azza wa jalla asema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almaut wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alladhi khalaqa almaut, falmaut makhluq. Mwenyezi Mungu anasema maut ni kiumbe, nao pia ameumbwa na Allah azza wa jalla. Khalaqa almaut wal haya, ameumba maut na uhai. Ama haqiqatuhu au taarifuhu, ili tuweze kujua zaidi, almaut in'idamun lilhaya, in'idamun lilhayati qabla wujudi alhaya, wa in'idamun lilhayati ba'da wujudi alhaya. Maut ni kule mtu kuwa amekosa uhai kabla ya kupata uhai, na mtu kukosa tena uhai baada ya kupata uhai. Vipi kabla ya kupata uhai na vipi baada ya kupata uhai? Kabla kupata uhai inashiria kwamba sisi mwanzo tulikuwa ni maiti. Mwanzo tulikuwa ni maiti. Hiyo ndio marhala yetu ya kwanza, sote kunna amwatan fa ahyana Allah. Na hata aya hii kwenye Suratul Mulk, Mwenyezi Mungu aliposema khalaqal mauta, alianza na al-maut thumma al-haya, ishara ya kwamba sisi mwanzo tulikuwa ni maiti. Tulikuwa ni maiti wapi? Tulikuwa ni maiti katika zile marahil zote za mwanadamu.
Marhala ukiwa kwenye mgongo wa baba yako, marhala ukiwa katika uzao wa mama yako, wewe ulikuwa ni maiti. Fa ahyana Allah, siku Mungu alipopuliza roho ndio uhai ulipoingia. Na ndio utaona katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu athibitisha tena hilo, anasema kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwat. Kaifa takfuruna billah, iweje? Yani vipi mumkanushe Allah azza wa jal, wa kuntum amwata, na mulikuwa nyinyi ni maiti. Fa ahyakum. Hii wa kuntum amwata si mauti hii twaisubiri, ni ile mauti ya kwanza kabla hatujapewa uhai. Kaifa takfuruna billah, yani huwaje mkawa na ujasiri nyinyi wa kumpinga na kumkanusha Allah azza wa jal, na filhali nyinyi mulikuwa ni maiti, Mungu akawapa uhai. Thumma yumitukum, kisha atawafisha. Hadha huwa almaut. Hii thumma yumitukum ndiyo mauti ya mara ya pili ambayo sote hapa kila mmoja anasubiri siku yake ije. Falmaut haq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammad sallam, innaka mayitun wa innahum mayitun. Hebu tupige mfano kidogo hapa ndugu zangu, yani tuone namna gani sisi fikra zetu hazendi kwenye yale ambayo yataweza kutujenga sisi vizuri na kujenga alaka yetu baina yetu na Allah na kufikiria itakiwavyo. Leo anayepelekwa kotini kule kisha ahukumiwe kunyongwa, nani anayemhukumia? Judge. Ni mwanadamu kama yeye, sio? Wewe utanyongwa mwezi ujao, mwezi wa tatu, tarehe 25. Kam baqiya lak min alwaqt, una muda gani utakuwa umebaki baina yako na kifo, ikiwa ni leo tarehe 7 mpaka tarehe 15 ya mwezi ujao, labda mwezi mmoja na kitu kidogo. Sawa jamani, tumeelewana mpaka hapo? Tayib, hal kuna mmoja wetu katika wale waliohudhuria kwenye koti watapitiwa na mawazo ya kwamba kuna yule aliyetangulia kumhukumia huyu kifo kabla ya jaji, na kwamba huyu aliyehukumiwa kifo anaweza kufa kabla ya tarehe 25, bal Allah anaweza kuwafanya watu wa kijiji kile labda kwa gharqa wakafa wote kabla ya tarehe 15. Wama kana li nafsi an tamuta illa biidhni llahi kitaban muajjala. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala innaka mayitun wa innahum mayitun, hii ndio hukumu Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa kwetu sote wanadamu kwamba tutakufa. Lakini angalia tofauti ya mwanadamu anapohukumiwa na mwanadamu mwenzake kunyongwa, hali yake inakuwaje? Kaifa yakun halu? Hebu wewe jichukue sasa hivi, jiweke mahali ya mtu amehukumiwa kunyongwa, atakufa mwezi ujao. Kama una chembe ya imani na pengine ulioyafanya ili uhukumiwe inaenda kuwa ni haki, ulifanya madhambi wastahiki kuuliwa, au labda ni batil hustahiki. Kama una tembe ya imani noa ma utasema alhamdulillah, baina ya viumbe wote mimi nimebahatika kuweza kujua ni siku gani nitanyongwa. Ya Allah ghfirli. Wake zangu tafadhalini, hebu angalieni kama kuna deni za watu mlipe. Hal ni kweli sisi twaweza kufikia daraja ya kuweza kuyawaza hayo, au tutapatwa na babaiko labda tufe kabla hiyo tarehe 25? Hali yetu itakuwaje? Khalas, wewe ushahukumiwa kunyongwa. Lakini mimi na nyinyi, mimi nataka tufikirie kwa sampuli nyingine. Sisi tufikirie daiman kwamba kuhukumiwa kuuawa ama kufa tayari, sisi sote hapa kila mmoja anasubiri siku yake, sawa wala la? Mzee, siku yako lini wewe? Qala Allahu azza wa jalla, wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. So sote tushahukumiwa, sote tusubiri maut anytime. Ni lini? Allahu a'lam, haijulikaniwi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun Ma qaddamat lighad. Mwogopeni Mwenyezi Mungu, na kila nafsi itazame, iangalie imetanguliza nini kesho. Taib, hii kesho hapa maana yake nini? Mungu amekusudia nini kwenye hii kesho hapa? Kesho yani kesho Jumanne, kesho baada al-maut. Hii kesho hapa maana yake baada al-maut. Lakini angalieni ndugu zangu, kesho hii ambayo ni baada al-maut, sisi hapa kuna watu pengine kama ni hapa, kama ni wanaotusikiliza au ni ulimwengu mwingine, kesho yao ni leo usiku. Na kuna baadhi yetu kesho yao ni kesho kesho yani. Na kuna baadhi yetu kesho yao ni baada ya wiki. Na kuna baadhi yetu kesho yao labda hawafungi Ramadhani. Allahu a'lam. Allah azza wa jalla anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mit fahumul khalidun. Hatujajalia ewe Muhammad kwa binadamu yoyote kabla yako wewe kwamba atabaki milele. Na kama wewe Muhammad utakufa, hali kuna mtu atabaki hai tena? Kama wewe Muhammad utakufa, nani mwingine atabaki? Aya abd kam yaraka Allahu asiya, aya abdun kam yaraka Allahu asiya, harisan ala ad-dunya walilmauti nasiya, anasita liqaa Allahi wallahda wathara wa yawman abusan tashibu fihi an-nawasiya, law anna al-mar'a lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya, walau anna ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya. Huu shairi anasema, ewe mja wa Mungu, mangapi Mungu anakutazama tu, anakuona wewe ukiasi. Tukhalif amra Allah azza wa jalla, uenda kinyume na yale Mungu ambayo ameyakataza. Harisan ala dunya walilmauti nasiya, pupa lako liko juu ya dunia, ama kuhusu maut nasia, umesahau. Saraha, ule ukweli, eh? This is the reality. Huu ndio ukweli, sio? Sote hapa hakuna mtu hajui kuwa atakufa, lakini sote hapa tatizo kubwa tuko nalo ni mughafala wa nisyan, twaghafilika, twasahau. Na naweza kusema hapo zamani mauti, akifa mtu zamani, nakumbuka hata wakati wangu mimi, labda sijui kama ni ile miji tukiishi ni midogo, ilikuwa ile kifo ikishtua, yani akifa mtu mnashtuka nyote, akafa mtu, unaipata ile athar. Jeneza ikipita kama ni mtoto mdogo, unaangalia kwa macho na huku umeweka mikono yako jicho moja, unaogopa ile janaiz. Khauf ilikuwa inagusa nyoyo za watu. Lakini leo kwa social media habari za mauti hata zishtui. Leo utaweza mtu amchinja mtu, sio gari imeanguka, watu watolewa mifupa, mtu atolewa. Watoto wadogo shekhe leo wako ndani ya makaburi wenye hata hofu hawana. Pengine sisi tulipokuwa umri ule wao, licha kwenda makaburini kule, jeneza ikipita tuwakimbia. Siku hizi wenye kumshika ule maiti hawajaingia, mtoto uko ndani kule. Unajua namaanisha nini? Pia namaanisha kamerat. Wewe unaweza kumuona maiti kwa kamera za watu, wakati wenyewe wenye maiti wale hawakumuona yule maiti. Dakika hiyo hiyo tu maiti papu inapigwa. Yani kifo hakina tena athar. Ammar ibn Yasir radhiallahu anhu asema nini? Kafa bil mauti wa'idha, yatosha mauti kuwa ni mauidha. Hal hili neno kweli kwetu ulimwengu wa leo lina athari? Kafa bil mauti wa'idha. Leo watu utawaona mazishini kule, sijui huku labda niseme mko na mambo gani mengine, lakini kila mtu na simu yake. Vipi biashara yangu nini? Hakuna makosa kuzungumzia biashara, hakuna makosa kuzungumzia nyumba zako wala wake zako wala watoto wake, lakini jamaa lahadhat, wakati twazika makaburini, basi hatuwezi hata kuweka silent simu tukamaliza kuzika pale pale. Watu salama kubwa kama atakuwazungumzia biashara, labda yotongozana na mwanamke, labda apanga maasi pale pale makaburini. Ndugu zangu, hii siku lazima itakujia, lakini swali kubwa liko hapa. Twendeni kwenye kaifa nasta'id. Huu ulikuwa ni mukaddima na utangulizi wa mauti, lakini sisi mada yetu tujiandae vipi? Na mimi saraha, ndugu zangu, nataka kuwapa moyo. Ana daima ubashir, sitaki mazungumzo yangu pamoja na kwamba ni mauti, lakini yachukue nafasi ya kuhofisha peke yake bila ya kukupa hope. Kila zama zina mambo yake. Kama ulimwengu labda wa zamani watu walikuwa na hofu kubwa, labda ukitumia mbinu ya takhwif wanaweza haraka wakaona na wakarudi. Labda ulimwengu wa leo watu wanataka lugha nyingine. Vijana leo wengi Sheikh wamekata tamaa. Unaweza kuwapata vijana wanazungumza, wengine wanazungumza kabisa, wanasema sidhani kama ulimwengu wa leo kuna mtu ataingia peponi, sidhani. Mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala iwe sababu ya hii muhadhara iniathiri mimi ninayezungumza pamoja na nyinyi, itupe hope katika maisha. Bado katika ummatu Muhammad fi khair, tunaweza kubadilika tukafanya mazuri, kwa sababu asli ya kukumbushana maut si kuogopeshana peke yake, bali ni kuwapa watu himma wafanye nini. Idhan kaifa nasta'id, tutajiandaa vipi? Hii ndio mada yetu ya leo hasa, na hili ndilo muhimu zaidi kuliko yote. Wakati mmoja alikuja sahaba katika hadithi ya Anas bin Malik, rawa al-Bukhari wa Muslim, amwambia Mtume, bedui Arabi alikuja amwambia, ya Rasulullah, mata saa, kiyama lini kiyama? Sikilizeni jawabu ya Mtume sallam. Alikuwa aweza Mtume kumwambia Allahu a'lam, lakini sikilizeni jawabu yake. Alimwambia madha a'dadta laha, madha a'dadta laha lihadha al-yawm, yani wewe wauliza kiyama, umejiandaa nini na hii kiyama wewe? Iko message ama hakuna message? Kwamba la muhimu zaidi hapa, wewe wauliza kiyama, je, ushajiandaa wewe? Yaani ushajiandaa na hicho kiyama? Ndio. Kwa hiyo la muhimu ni maandalizi, kuwa tutakufa, tutakufa. So tusifocus zaidi kwamba nitaondoka nitakufa. Wewe utaondoka utakufa. Walau anna almaut, leo ingekuwa kule kufa ndio ni haya ya mwanadamu, yani khalas ushamalizika, lakana almaut raha ala kulli hayy. Kuna watu shekhe leo maudhiko walionao watamani kufa, dhiki za ulimwengu, lakini sio hivyo. Walakinna idha mitna bu'ithna wa nus'ala ba'da dhalika an kulli shay. Tatizo liko hapo. Leo tungekuwa tukifa sisi khalas, yani mambo yameisha, ingekuwa sahali, lakini sisi tutafufuliwa baada ya hapo, tuulizwe ule muda na ule wakati Allah subhanahu wa ta'ala alikupa, ukapumua, ukaishi, ukala, ukashiba, ukalala, ukafanya kazi, ukakimbia, ukaoa, ukazaa, ukachukua deni, ukafanya biashara, yote nukta, yani kila kitu Mwenyezi Mungu atakuuliza. Sheikh ametusomea Sheikh Abu Bakar leo maghrib hapa. Mungu amjaze khair. Mimi sikudhania ya akhi kama alikuwa na sauti nzuri hivi, subhanallah. Mungu amjaze khair ya akhi. Sauti jamil, umetufanya karibu kutuliza hapa maghrib. Taja aya nzito nzito hapa kwamba kesho siku ya kiyama taletwa kitabu mbele yako, mpaka binadamu atashangaa, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Hiyo siku itakuja ikhwani, tutaulizwa sisi sote. Hiyo ndio siku ya kufikiriwa. Daaka anil maut, yani ile kufa, kufa utakufa, khalik janib hii tuiweke kando, utakufa, si ukunje miguu, roho yatoka yaumia, khalik yote hayo tuyaache. Wewe jiandae na mauti, khalas, hiyo ndio dawa. Jiandae tu ukae tayari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, kwenye surat Ali Imran ameshiria maneno kama hayo. Hata Qur'ani nzima ukiisoma, Mwenyezi Mungu hajarakiz kwenye kueleza adhabu ya uchungu wa mauti. Hebu pitieni Qur'ani muone, iko mahali Mungu ameeleza Marhala ya mauti inavyotoka itafanywa hivi, kama vile walivyoeleza baadhi ya ulama kwenye vitabu vao. Qur'ani ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Mungu hakueleza bitafsili, itaanza kwenye kidole, itavutwa kama ni yote haya huyapati kwenye Qur'ani. Ikiwa kuna aya Mwenyezi Mungu ameeleza kuhusu mauti na uchungu wake, ni pale aliposema tu malaika watakuwa wanawapiga mbele na nyuma. Bas, wajaat sakratul mauti bilhaq, sakratul mauti bilhaq, dhalika ma kunta minhu tahid. Hakuna bitafsiri, hakuna kwa urefu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amefocus kwenye mambo haya. Angalia, kullu nafsin dha'iqatul maut, kisha baadaye wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama. Hapa ndo mahali watu watakiwa waangalie zaidi. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, mtakwenda kulipwa kule malipo yenu mazuri kwa mazuri na mabaya. Faman thaqulat mawazinu fa amma man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara thumma tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama wan natija faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Kwa hiyo at-tarkiz hapa ni katika nini? Pale Mwenyezi Mungu aliposema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama, lakini bracket hapa, wa innama tuwaffawna ujurakum hatta tasta'iddu, ili muweze kujiandaa. Hapo ndo maandalizi yanaanza. Jiandae. Kwa nini nijiandae? Wa innama tuwaffawna ujurakum yawm alqiyama wan natija faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Falmaut haqiqatuhu marhala min marahil al-intiqal au intiqalat. Tuelewe hivyo. Na hapa kidogo nataka mufungue macho, kwa sababu haya maneno kidogo yahitaji mtu ayaelewe, munifahamu. Maut ni kuhama kutoka stage na kwenda stage nyingine, lazima ieleweke hivyo. Makosa kabisa kusema kila mmoja atafika mwisho wake. Nani alikuambia kuwa kufa kwako ndio mwisho wako? Hakuna story hizo. Mwisho wako utakuja. Angalia, Allah subhanahu wa ta'ala hana mwanzo, hana mwisho, jalla jalaluhu. Tumeelewana jamani? Dunia je? Dunia ina mwanzo? Dunia inayo mwanzo ama haina? Inayo mwanzo. Dunia ina mwisho? Inao mwisho. Tamam, tumeelewana hapo. Haya, twende kwa akhera. Akhera ina mwanzo? Akhera ina mwanzo? Ha? Inayo. Inayo mwanzo. Akhera inayo mwanzo. Je, ina mwisho? Haina mwisho. Na mwanadamu ana mwanzo? Ana mwisho? So mwanadamu afanana na dunia ama na akhera? Afanana na akhera. Mbona sisi tunasema mwisho wako utafika? Mwisho wetu ufike wapi? Mwanadamu hakuna mwisho. Wewe watoka tu stage ukaenda stage nyingine. Umetoka stage ya baba ukaenda kwenye stage ya, yani mgongo wa baba ukaenda kwenye rahim ya mama. So umetoka kwenye stage ukaenda kwenye stage. Falyanzur al-insan mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat-tara'ib. Allah subhanahu wa ta'ala sema kwenye qutila al-insan ma akfara min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqa faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amata faaqbara thumma idha shaa anshara kalla lamma yaqdi ma amara. Hiya marahil, watoka stage wenda stage nyingine, wenda stage nyingine. So hapa hakuna mwisho. Lazima tuelewe hivyo kwamba haya maut huwa intiqal min marhalatin ila marhala ukhra, min hayatin ila hayatin ukhra. Hunaka haya barzakhia, Allahu a'lam, na wewe utakwenda kushuhudia, Allahu a'lam ikoje, hatuwezi kueleza bitafsil, lakini tunaamini hunaka haya barzakhia, fa huwa haya Kuna maisha kule yanaendelea. Ikhwani, mimi nasema hivi, yule mtu ambaye fikra zake kuhusu maisha yalikuwa ni fikra za kimakosa, basi vile vile fikra zake kuhusu mauti pia atakuwa ni ya kimakosa. Ili tuelewe kifo vizuri, lazima tuelewe maisha vizuri. Leo vijana wengi wanajua almaut fi sabilillah, sah? Ukisema almaut fi sabilillah, watu wote wanafahamu kwamba ni kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu, manake kwenda jihad na ukauawa, sio? Hal twajua maana alhayatu fi sabilillah? Lian man lam yaish hayatan, yule ambaye hajaishi maisha fi sabilillah la yamut fi sabilillah abadan. Qul inna salati wa nusuki, sema Muhammad, waambie hakika swala yangu, kuchinja kwangu, ehe na nini, wa mahyaya wa mamati, wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hayo yote ni maana kuchinja kwangu, kufanya ibada, harakati zangu, kufanya ibada kwangu, na mengine yote, na maisha yangu yote, na kufa kwangu ni kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tuwe na itqan na tukafahamu almaut fi sabilillah, tusijue alhayatu fi sabilillah? Mbona tunataka kufanya nakl ya kuhamia kwenda kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwanza tusiishi katika njia ya Mwenyezi Mungu? Mimi ningeomba tufanye hivi. Inawezekana sote tukachukulia mauti kama mwalimu anatufundisha. Fanya mauti kama ni rafiki. Moja katika walimu zako ni mauti. Inakufundisha kuwa maisha ni upande mmoja wa mauti na mauti ni upande wa pili wa maisha. Tumeelewana? Kama mfano wa shilingi vile, huku na huku. Mauti ya kufundisha hivyo kwamba mauti ni waji nyingine ya haya, na kwamba haya ni upande mwingine wa mauti. Anytime unaweza ukatoka upande huu ukaenda upande mwingine, ukatoka kwenye maisha haya ukaingia kwenye maisha mengine. Vile vile mauti ya kufundishe anna ashabab, kuwa umekuwa barobaro wewe, maut litufula, kule kuwa umekuwa shabab ndio kifo cha utoto wako. Tumeelewana hapo? Wa anna ashaykhuka, uzee nao ukifikwa kwenye uzee ndio kifo cha ubarobaro. Alaysat hadhi marahil? Wewe ukiwa barobaro ndio ujue ule utoto wako umefanya nini, umeisha. Na ukiwa mzee ubarobaro nao umefanya nini, umeisha. Na kwamba yale mauti yenyewe jisir ni briji unavuka kwenda katika khulud, milele, imma ila aljanna wa imma ila an-nar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaeleza kwenye Qur'ani, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Okay, ikiwa sisi tunajua kuwa hata hiyo janna, hal utakwenda peponi bila ya kupita kwenye bridge ya mauti? Sasa kwa tathmini hii, kufa kitu kizuri au kitu kibaya? Labda mtu atasema lakini hatutaki kufa bwana, hakuna mtu apenda kufa. Na hiyo ni kawaida mwanadamu. Angalieni hadithi Mtume anasema nini kwenye hadithi al-Qudsi, man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqa'ah wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqa'ah. Mwenye kupenda kukutana na Mola wake, Allah vile vile naye anapenda kukutana naye, na mwenye kuchukia kukutana na Mola wake, naye Mwenyezi Mungu anachukia kukutana naye. Sasa angalie fahamu ya Nana Aisha pale pale, ambia ya Rasulullah, kama ni hivyo fakulluna nakrahu almaut, kama mtu akichukia kufa ndio maana kuchukia kuonana na Mungu, basi Mungu naye amechukia, basi sote tuchukia kufa, hakuna mtu ataka kufa. Mtume akabadilisha ufahamu, akamwambia Aisha, hujaelewa wewe. Ni hivi, wakati mtu ataka kufa, wakati yuwafa, ataonyeshwa anakwenda wapi. Allah, kalam jamili ya akhi, hii ndio kupeana hope. Haya maneno mazuri ya akhi. Ataonyeshwa yuenda wapi. Sasa yule mu'min ataonyeshwa pazuri.
Taonyeshwa hapa ndio kwako, hapa ndio hivi, hapa ndio hivi, utakwenda mahali hii. Fayuhibbu liqaa Allah, atasema nataka mimi kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yule muovu naye fayuhibbu Allahu liqaa, na Mungu naye atafurahi kuonana naye. Na yule mtu ambaye sasa ni muovu, ni maana katika hii dunia hakuwa na istidad, hakuwa na istidad. Siku ya kufa kwake ataona yuenda wapi. Sasa ashaona, atapenda kweli? Jahannam, mashimo, adhab, fayakrah, atachukia kuonana na Allah. Taban Allah subhanahu wa ta'ala atachukia kuonana naye. Hii ndio maana yake. Kwa hivyo hapa kadhia iliyoko hapa ni wewe kuwa na istidad. Mtu anaweza kukuuliza mko wangapi nyumbani kwenu nyinyi? Utasema kwa mfano Abubakar, nyumbani kwenu mmezaliwa watano, mimi sijui mmezaliwa wangapi hivyo. Okay, watano. Mungu awape umri mrefu na amal salih, lakini mmoja akafa. Kikawaida ukiulizwa mko wangapi nyumbani, utasema wangapi? Basi jawabu hii haitakiwi iwe hivyo. Wataka useme tuko watano, wanne tuko hapa, mwenzetu mmoja ametangulia, yuko chini chini tu, chini ya kabri hapa, yuko hapa tu. Nahnu fi haya wa fi haya ukhra. Na hii itasaidia hata la nansahu. Unajua ndugu zetu tunawasahau sisi. Tunawasahau kwa nini? Kwa sababu fikra zetu zimejengwa kwenye kuwasahau ndugu zetu. Sisi wazazi wetu waliofariki mathalan, mara ngapi tuwakumbuka? Hal ni kweli kila sala tunakumbuka wazazi wetu? Rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Tunawakumbuka? Semeni ukweli, tunawasahau. Lakini kama tumejengwa fikra zetu kwamba hii rakam namba hii haiwezi kuvunjwa kiusahali, shekhe, tuko naye just yeye ametangulia tu, yeye ameingia kwenye mlango wa maisha mengine, sisi tutamtangulia baadaye. So sisi ni vile vile watano tu. Ile yenyewe itakubakisha kuhisi kwamba mimi niko na ndugu yangu maujud huwa. Mwingine anasema yeye mzazi wake amkufa, amechukua picha zake zile kwenye foto zote amezifuta. Uzifutia nini shekhe? Weka hata fanya screen yako umuone saa zote kidogo, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskun fil janna. Wamfutia nini? Huyu yuko basi, fi haya ukhra, wewe yeye amewatangulia nyinyi na nyinyi mko nyuma. Hii imefanya hata hatuwakumbuki maiti zetu sisi. Sikubali kuvunjwa namba inshallah Mungu atupe umri mrefu. Lakini ndugu zetu hawapo mbali na sisi. Hebu kila mmoja angalie chini yake hapa, chini yake kwenye ardhi hapa. Hapo ndo wako jamaa zetu hapo. Hapo hapo tu. Wala sio kwamba hawana uhai, wana maisha mengine wana. Usiseme wameisha, hawajaisha. Wanahitaji dua zetu, wanahitaji sadaka, wanahitaji tuwafanyie mazuri. Na tukiweza kuelewa hivyo ndugu zangu, fikra ikiwa nzuri hivyo, mauti atakuwa rafiki. Nani anataka kwenda peponi? Uulize, nani atakwenda peponi? Nani hataki? Hatunyosheni mkono. Nani atakwenda peponi? Ambaye hataki asinyoshe. Watu wote wamenyosha, watu wote watakwenda janna, sah? Haya, twendeni bila ya kufa. Basi twendeni janna bila ya kufa, lakini au tuseme twataka lakini kwa sharti tusife sisi. Sasa utaipata vipi? Pepo haipatikani hapa duniani. Hiyo janna ya Mwenyezi Mungu haiko hapa, lazima ufe. So kwa fikra hii maut inabadilika kuwa ni kitishio, inakuwa ni rafiki. Ya akhi, wewe watembee na tadhkira yako na tikiti yako wakati wowote, Sheikh, tarhal min hadhihi dunya. Sasa ikiwa mauti ni hivyo ndugu zangu, hapo ndo inakuja kaifa nasta'id, tujiandae vipi? Tujiandae vipi? Tawapa mfano wa musafir. Hal kuna mtu hapa hajasafiri? Hata safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar pale, maandalizi yapo ama hakuna? Mmoja sema kuna watu wengine bana, maandalizi yao ya haraka haraka bana, hawajiandae. Utapanda meli ya Azam bila kuwa na tiketi? Huwezi. Kivyo vyote maandalizi lazima yafanyike, hata kama nukta akhira, lazima maandalizi yapo. Na hii akhira kwenda huku, na hii ni safari, na kila safari ina maandalizi yake khas. Akhira utabeba nini? Nguo, maharagwe. Safari ya kwenda akhira utabeba nini sisi? Watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Safari akhira hii itakana basi.
Hiyo ndio safari akhira, zawadi yake ni hiyo, mizigo yako iwe ni hivyo. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Lazim tujiandae. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipokuwa akimzika mmoja katika masahaba, na kijiti chake Mtume achora katika ardhi, fabaka, alilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akainua macho akaangalia masahaba zake akawaambia, limithli hadha fa'iddu, mfano wa hili tunalolifanya leo, jiandaeni. Jiandaeni, yani jiekeni tayari kwamba leo ni huyu, kesho anaweza kuwa ni yoyote kati yetu. So jiekeni tayari. Kwa hiyo usichukulie habari hii ukipewa au ukielezwa ukatoka ukasema Sheikh ametutolea mawaidha, wallahi leo ametutishia mpaka naogopa. Hakuna faida ya kuogopa. Kuwa na hope. Tazama unahitaji kufanya nini, kitu gani utafanya ndio hiyo hofu yako itoke. Kwa sababu kuogopa peke yake bila ya kuwa na natija ya amal haina faida, haisaidii. Okay, ukishaogopa natija yake nini? Kufa utakufa tu, ama sio Sheikh? Kufa utakufa tu. Aina ma kuntum, aina ma takunu yudrikukumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Aina ma takunu, njia ni moja tu, jiandae. Alistidad, maandalizi ya kwanza kabisa. Qala Allahu azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Awal shay, muombe Allah azza wa jalla kama walivyoomba manabii. Nabii Allah Yusuf asema nini? Tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Ya Rab, chukua roho yangu nikiwa mimi ni Muislamu na unikutanishe na wema. Muombe Allah azza wa jalla ufe Muislamu. Ukifa Muislamu, huu ndio mwisho mwema. Na hapa nataka tu kidogo kutengeneza, nitasema kutengeneza baadhi ya fikra za wanadamu fulani kwamba tunataka tupate husnul khatima. Wewe ukisikia husnul khatima, watu waona husnul khatima lazima iwe wewe umekufa katika msikiti, umekufa juu ya msahafu, umekufa haji, umekufa uko wasoma Qur'ani, umekufa. Naam, hizo ni isharat na alamat za kwamba huyu mtu amepata mwisho mwema, lakini haimaliziki hapo. Husnul khatima haimaliziki hapo. Husnul khatima ni kufa Mungu yuko radhi na wewe, na ufe Mungu yuko radhi na wewe ni ufe Muislamu. Kwa nini? Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Ina maana wewe ukifa Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atakukubali. Kwa hiyo husnul khatima ni ufe Mungu yuko radhi na wewe, aidha ufe msikitini au kwenye accident ya daladala utafutia watoto wako riziki. Almuhimu Mungu yuko radhi na wewe. Hiyo ndio husnul khatima. Si nimeeleweka ndugu zangu? Ufe Allah azza wa jalla yuko radhi na wewe kokote pale. Astaghfirullah, kifo chako kikujie chooni mathalan, majukumu lako mvivu, utakufanya kazi ukaja hapa na tasbihi ni watoto kufa njaa kule, kuulizwa mbona ufanyi kazi wewe? Nasema mimi naleta dhikri msikitini, watoto wangu chakula kitanguka kutoka juu kule wale. No, wewe umekufa shekh, umemuudhi Allah azza wa jalla. Mungu amekupa jukumu, arrijal qawwamuna ala nisa. Wewe ndio uende utafute riziki, ukatafute watoto wako riziki, uwape chakula, ile ni wajibu kwako kuliko kukaa msikitini wakati wa swala. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum lillah, wale watu wanaopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu ni wale watu wanaonufaisha watu. Ikiwa utawanufaisha watu, Mungu atakupenda. Je, ukinufaisha familia yako, Mungu atakupenda zaidi. Kwa hiyo wewe hata ile tonge unampa bibi yako ile au sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa, ya Rasulullah, rajulun, mtu yuwatoa fi sabilillah, yani fil jihad fi sabilillah, na mtu yuwatoa kwa ajili ya kulisha labda maskini, na mtu yuwatoa kwa ajili ya aila na familia yake. Mtume asema yule anayetoa kwa ajili ya familia yake, huu fi sabilillah, yeye pia katika fi sabilillah. Yani sio kwamba ati wewe yani uwe katika njia ya Mwenyezi Mungu basi paka uwe utakuwa msikitini peke yake. La, unaweza ukafanya kazi nje kule, biashara yako ya halali, watafutia riziki yako ya halali, na ukawa wewe uko fi sabilillah kwa sababu unawasaidia familia yako. Almuhimu ndugu zangu, hii fikra lazima tuielewe kwamba husnul khatima ni wewe kufa Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi na wewe bi amalik. Na ndio utaona jumla ya masahaba, nikikwambia nitajie masahaba waliokufa msikitini wangapi? Kidogo sana. Lakini waliokufa majumbani wengi wengi tu waliokufa majumbani. Sasa tuseme waliokufa msikitini peke yao ndio waliopata husnul khatima? La, kila aliyekufa Allah yuko radhi na yeye amepata husnul khatima. Istidadi ya pili ambazo ni katika wasail za mtu kujiandaa na kifo, almuhafadha ala maftarada Allahu alayhi, ni mtu kuhifadhi yale mambo Allah subhanahu wa ta'ala amemfaradhia. Kila jambo ambalo Mungu amekufaradhia shikamana nalo, faraid, shikamana na faraid kabla kulli shay. Wama taqarraba ilayya 'abdun bi shay ahab ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, hatojikurubisha mja kwangu na jambo ninalolipenda kama anapofanya yale ya faradhi. Jiulize wewe na swala zako tano uko wapi? Je, waziswali swala zako tano? Je, wafunga mwezi wako wa Ramadhani? Je, ikiwa Mungu amekupa mali unayo fungu la zaka unatoa? Je, umekwenda kufanya haji? Wa awwalu faridha at-tauhid, umtakasie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada, wa alla tushrik billahi shay, usimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote kingine. Kisha baada dhalik zinakuja mustahabbat, wala yazalu abdin yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba, na hatoacha mja wangu kuendelea kujikurubisha kwangu na sunan, mambo ya kujitolea. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema hadithi al-Qudsi, mpaka nampenda mimi, mpaka mimi nampenda mja huo, na nikisha kumpenda mimi nasarif viungo vyake, na visarif viungo vyake, yani anazungumza kwa ulimi wangu, kwa miguu yangu anatembea, kwa mkono wangu anafanya, yani kuonyesha kwamba vile viungo vyake Allah anavipeleka. Hasikilizi ila lenye kumridhisha Allah, hatazami ile yenye kumridhisha Allah, hendi mahali Mungu hapapendi, mkono wake hauchukui kile ambacho Mungu hapendi. Kisha Mwenyezi Mungu asema, na ikifikia amekuwa hivyo sasa, akiniomba nampa anachotaka, na akitaka kulindwa namlinda. Jambo la tatu, al-iktharu min dhikri al-maut, tukithirishe kukumbuka maut. Jalia yani maut nasba ainaik. Wewe ukiamka usubuhi mathalan, ukiamka usubuhi basi eka kwenye akili yako kwamba huenda hii siku ya leo isimalizike mimi nikaondoka. Eka kwenye akili yako hiyo, itakusaidia, maanake hiyo peke yake ni maandalizi. Matatizo yote huja watu wanaposahau mauti. Na hii ni amr katika hadithi ya Mtume sallam, rawa al-Imam al-Hakim au rawa al-Hakim an Anas radhiallahu anhu asema Mtume sallam asema, nilikuwa nimewakataza kutembelea makaburi, sasa nimewapa ruhusa, nendeni mtembelee. Kwa nini ya Rasulullah? Fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, mkitembelea makaburi inawakumbusha nini? Inawakumbusha akhira. Katika rawa hadithi nyingine Abu Huraira radhiallahu anhu, rawahu al-Imam at-Tirmidhi, asema Mtume sallam, akthuru dhikra hadim al-ladha, fanyeni wingi kwa wingi kukumbuka mauti. Jambo la nne, at-tauba as-sadiqa, kutubia, yani turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni amri kwa waumini wote, watubu ila Allahi jami'an ayuhal mu'minun, tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote enyi waumini. Kwa hivyo tauba si ya watendao dhambi. Hata tukisema tauba ni ya watendao dhambi, anyoshe mkono ambaye hatendi dhambi. Tuseme tauba ni ya watu wenye kufanya madhambi, watakiwa watubie. Haya, mimi nataka kuona hapa ambaye hafanyi dhambi anyoshe mkono. Sote tumbusu leo hapa yeye. Ambaye hafanyi dhambi anyoshe mkono. Mafi. Kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina Tawwabun. Fatauba wajibun ala kull muslim, anayefanya madhambi, asiyefanya madhambi. Na hii ndio ainul istidad, ndio kujiandaa kwenyewe. Vipi yani? Angalia mwanadamu katika maisha yake anapitia marahil nyingi. Unaweza kuwa asubuhi wewe umefanya dhambi, kisha ukafanya thawabu, kisha ukafanya dhambi, kisha ukafanya thawabu. Je, wewe wajua kifo kitakujia ukiwa wapi? Nani ajua kifo kitamjia akiwa wapi? Sasa maana kuambiwa tutubie ni kwamba wewe saa zote tubia. Huenda umefanya dhambi ukachelewa, mauti yakakujia, bado hujatubia. Kwa hivyo ukifanya dhambi wewe fanya zuri, tub ila Allah, leta istighfar. Bali hii ni sifa ya wacha Mungu. Wacha Mungu si kwamba hawafanyi dhambi. Yule anayesema wacha Mungu hawafanyi dhambi mwenyewe pia ana fikra mbaya, hajafahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowasifu waumini kwenye Qur'ani na wacha Mungu kwenye Qur'ani, aliwasifu moja katika sifa yao ni hiyo. Lakini tofauti yao wacha Mungu na wasiokuwa wacha Mungu, wacha Mungu hawakai, wakikosea wanatubia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, kimbilieni msamaha wa Mola wenu na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardh. Uiddat lilmuttaqin, Mwenyezi Mungu ameishaitengeneza na ameiandaa kwa ajili ya wamchao Mungu. Alladhina yunfiquna, sifa zao hizi sasa ni wale wanaofanya nini? Wale wanaotoa. Yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walkadhimina alghaidh, na wale wanaozuia hasira zao. Zote hizi ni jawanib akhlaq, tabia hizi. Kwanza wanatoa. Ya akhi, wallahi mtu bakhili hawezi kuwa mcha Mungu. Taqi na bakhili haiwezekani. Yunfiqun fi sarrai wadh-dharra, wanatoa tena kichache kwa udhaifu wao, kingi kwa nguvu zao. Yani wakiwa na kingi wanatoa kingi, na wakiwa na kichache, almuhimu anatoa. Walkadhimina alghaidh, na wanazuia hasira. Wacha Mungu sifa zao hizi, sio hawakasiriki. Hakuna mwanadamu hakasiriki, kwa sababu ikiwa kuna watu hawakasiriki hawawezi kupata thawabu ya kutokukasirika. Sio kama unaelewa jamani. Baina ya wanawake kujifunika na sisi kutowatazama uso, mathalan uso mwanamke, baina yeye kujifunika uso wake na sisi kutowatazama wao nyuso zikiwa wazi, faradhi zaidi ni ipi? Ni yeye kufunika uso au faradhi sisi tusiwaangalie? Ni sisi tusiwaangalie. Wa qul lilmu'minina yaghuddu. Sasa ikiwa kuna watu wao hata wakimwangalia hawatamani, atazipata wapi thawabu? Kuna watu labda wasema sisi tumefikia kwenye takwa, mwanamke hataki kumwangalia, humuona kama jiwe tu, msisiki chochote ndani. Wewe ni mgonjwa akhi. Ili upate ajira lazima umwangalie, yani ukimwangalia mzuri kwa a'udhu billah astaghfirullah alazim, yani ndio, yani umejizuia, sio ndio same, yani hivyo hivyo tu. Sasa kama ile kuna watu wao hawakasiriki, huwezi kupata thawabu, ni paka ukasirike, lakini uzuie hasira. Walkadhimina, na ndio Mtume sala salam anasema laysa shadid bisur'a, si hodari ule naye kupigana pigana na watu, walakin shadid alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule ambaye anaweza kucontrol hasira zake wakati hasira zipo na nguvu anazo. Sheikh anaweza kupiga ngumi moja, Sheikh usiinuke wewe, lakini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, da'ni asbir alayhi. Wa idha khatabahum aljahiluna qalu yasbir. Hii ndio sifa za wacha Mungu. Wal afina anin nas, bal sio tu kwamba yeye haregeshi hasira au anazuia hasira peke yake, anasamehe pia. Samahtu. Mnajua kisa cha Ma'mun aliyekuwa ni khalifa kwenye dola al-Abbasiyya. Yule mwanamke alikuja na birika ya maji, akija kija kazi hivi, akija birika maji ile kwa ukubwa ukubwa, ikamwanguka ikampiga yule khalifa, maji akamwagika na ile buli lile likampiga yule mfalme, kija kazi kile chatetemeka. Basi kija kazi kitu ya kufanya kitu, alikimbilia kusoma zile aya hizi, akasema walkadhimin alghaidh, na wale wenye kuzuia hasira zao. Yule mfalme akamwambia kadhamtu ghaidhi wal afina anin nas, akamwambia samahtuk. Qala wallahu yuhibbu almuhsinin, anti hurran liwajhi llah. Almu'minun, watu walikuwa wamejengwa na imani ya kisampuli. Wal afina anin nas, yani mtu umemdhulumu amezuia hasira yake, na baada ya hapo amekusamehe, na baada ya hapo amekupa na pesa, anaenda, yani yeye amekufanya na ihsani juu. Hizo ndio sifa za wacha Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu asema nini? Wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah Na wale wanapokosea wakadhulumu nafsi zao wanamkumbuka Allah. Kwa hivyo wacha Mungu si kwamba hawakosei, wanakosea, lakini wana haraka haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasana. Ukifanya jambo baya mubasharatan baada yake fuatisha zuri. Angalia atbi', yani hapo kwa hapo, yani atbi'i sayyi'ata alhasanatu. Ukifanya jambo baya fuatisha zuri baada yake, itafanyika nini? Tamhuha, lile zuri litafuta lile baya. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ukiishi na njia hii ya kwamba kila ukifanya dhambi unatubia, ah bwana nyinyi mwamcheza Mungu shere, watubia, ushafanya tena dhambi watubia. Hizi lugha ziko na siku nyingi tumesikia hizi lugha za kufungia vijana wengi milango wasitubie. Sheikh, mimi kimimi rai yangu nasema vijana wengi wamepotea kwa lugha kama hizi. Kijana anasema sasa Sheikh ametuambia kule kwamba mimi kuna dhambi fulani Sheikh nimeizoea, Sheikh mimi nataka kuacha lakini nawacha na istighfar kisha mara narudi tena. Sasa mbona tena basi hujaacha tena? Ah, mimi siwezi kwa sababu nilimsikia Sheikh mmoja akisema kule, asema wewe ukifanya dhambi ukitubia kisha ukirudia tena ile dhambi wamcheza Mungu shere. Wala tolewa na aya za munafiqun utolewa kabisa pale, yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum. Sasa la kufanya afadhali ngoje nzeeke mimi kiingia msikitini basi na mimi, manake siwezi mimi barobaro mimi. Wallahi hizi lugha zimepoteza vijana wengi. Shetani anaingia pale anamwambia sasa usikie maneno hayo wewe huwezi kutubia maana wewe mcheza Mungu shere. Sasa wewe endelea tu kufanya, endelea mpaka ukizeeka. Mimi nitakuuliza mahali gani Mungu aliandika kwenye Qur'ani kwamba mwenye kufanya dhambi kisha akitubia akifanya tena ni mnafiki, huyo hasamehewi tena? Mahali gani Mungu asema? Hadithi al-Qudsi ngapi ziko? Adhnaba abdi dhanban fa'alima anna lahu rabbi yaghfiru adh-dhunub faghafartu lahu. Mja wangu amefanya dhambi kisha akajua kwamba ana Mungu anayesamehe, nikamsamehe, kisha akafanya tena. Wallahi hadithi ya Mtume sallam, hadithi al-Qudsi, Mungu anasema naendelee kufanya na kile akiniomba msamaha nitamsamehe. Watu wasema lugha hiyo, lakini utawafanya waendelee. Sheikh, vijana wamechoka ya lugha gani ya akhi? Wacheni vijana watubie kwa Allah ya akhi. Mbona kuna watu watakufungia watu milango Sheikh? Mimi nauliza swali moja, hawa watu wakaenda kichoma kule, sisi tupata faida gani? Mbona tuifanya hii pepo ndogo sana? Ah bwana sikitaja bwana hii. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna 'arduha as-samawati wal ardi. Ya pepo ya akhi, wacheni watu waingie ya akhi. Ni pana, wapeni watu moyo bwana. Tutawazuia watu na kheri shekhe kwa kutofahamu sisi. Yule aliyekwenda alifanya madhambi ngapi? Aliua watu 99. Akaenda maskini, akaenda kwa mtu alikosea njia, alikwenda kwa mtu anaucha Mungu taban, lakini huyu jahil, hajafahamu ukubwa wa Allah, hajafahamu wusu wa rehma zake Allah azza wa jal. Sasa mtu mwenyewe yeye mbu akimkalia hapa, yuradhi ule mbu afe pale pale, aogopa kuua mbu. Uende umwambie umeua watu 99, wafikiri atakupa fatwa gani wewe? Tumeelewana jamani? Mtu waria taqi, mbu haui, kisha wewe uenda kumwambia nimeua watu 99, wataka fatwa kwake huyo ambaye mbu haui, atakupa fatwa gani? Jamani, mwambie Sheikh, toba hapo hakuna, wewe motoni tu. Watu wangapi? 99. Lakini alipokwenda kwa mtu aliyesoma na aliyefahamu, alimwambia na nani atakayekalia baina yako na rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala? Rahmatullahi wasi'a. Eh, naam, akatubia. Wal hadith sahih, hadith sahih. Na taban mwisho alikubaliwa ama hakukubaliwa? Alikubaliwa na Allah azza wa jalla. Kwa hivyo mimi naambia vijana, kila ukifanya dhambi tubia, ndio nieleweke. Sikwambii kila ukitubia fanya dhambi, kuna tofauti. Sema umehimiza watoto sasa wafanye madhambi, la. Mimi sikwambii kila ukitubia fanya dhambi, lakini nakwambia kila ukifanya dhambi tubia, kwa sababu mimi najua dhambi utafanya. Hakuna eti umefika daraja ya ucha Mungu hufanyi dhambi. Ipo mahali wacha Mungu hawafanyi dhambi? Hiyo ni sifa yetu ya wanadamu. Lakini kosa liko wapi tutakapokuwa sasa sisi na tamada? Hofu ni kwamba ukiwa utaendelea kuwa wafanya dhambi na hutubii, huenda mauti yakakujia huko kwenye madhambi. Lakini waonaje umefanya dhambi sasa hivi, saa hiyo hiyo ukaenda ukatawadha ukaswali rakaa mbili, baadaye ukafa, mwisho wa amali yako ilikuwa njema au mbaya? Lakini kama hukutubia, mwisho wako ulikuwa ni madhambi, na mtu akifa na ile dhambi atafufuliwa nao, sio? Kwa hivyo ndugu zangu, muda umekwenda sana. Hiyo ilikuwa ni wasila, na wasila wa mwisho kabisa. Mimi nimekwenda kwa kiasi changu bwana, inshallah wa mwisho kabisa hapa, siongezi chochote kingine.
Ni mtu wakati wa kufa awe na dhana nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na dhana nzuri kwa Allah wakati ule unakufa. Msiniulize wakati gani, mimi mwenyewe sijafikia huo wakati, lakini kila mmoja atafika huo wakati. Lakini mimi nakwambia, nakukumbusha, najikumbusha nafsi yangu, ikifika ile time nuhsinu dhanna billah azza wa jalla, kwa sababu mafundisho ya Mtume sallam katika hadithi ya Jabir radhiallahu anhu rawa Imam Muslim, asema nimemsikia Mtume akisema kabla ya kufa kwake kwa siku tatu, kabla Mtume hajakufa kwa siku tatu, nimemsikia akisema hivi: la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhann billah azza wa jalla, asife mmoja wenu ila awe yeye yuamdhania Mungu mazuri, amdhanie Mungu mazuri. Wakati wa kufa watakiwa umdhanie Mungu mazuri yapi? Ha? Kuwa mimi nafa, natakiwa nimdhanie Mungu mazuri yapi? Kwamba atanitia motoni? Ha? Kwamba atanisamehe, na matarajio mazuri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atanisamehe. Na ndio utaona wale wema waliotangulia bila kurefusha. Katika hadithi ya Anas, Mtume aliingia barobaro kwenye sakarat al-maut, akamwambia yule barobaro, wewe fi sakarat al-maut kaifa tajidu nafsak au kaifa tajidu, wajionaje? Wajionaje? Yule kijana akamwambia, arju Allah ya Rasul Allah, namtarajia Mwenyezi Mungu azza wa jalla, wa akhafu min dhunubi, na naogopa dhambi zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hawi na dhana njema mja kwenye hali kama hii, ila Mwenyezi Mungu humpa kile alichokidhania. Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, sahabiyul jalil, wallahi huwa fi sakarat al-maut, asema Rabb ya Allah, innani kuntu akhshak wa ana al-yawm arjuk, Mola wangu mimi nilikuwa nikikuogopa, lakini leo hivi wakati huu mimi nakutaraji Mola wangu, mimi nakutaraji. Fanuhsinu dhann billah. Alkhitam, tuishi katika maisha tukijua wakati wowote tunaweza kuondoka. Yakija tu maut, marhaban bil maut. Na usiweke kwenye akili yako kuna siku utakufa, yani wewe uko clean mweupe. Hakuna mja siku ya kiyama ila atawekwa mbele ya Mungu, hakuna baina yake na Mungu ila turjuman. Mwenyezi Mungu atamwambia mja wangu, wakumbuka siku fulani mahali fulani ulifanya dhambi hii na hii. Yule mja atamwambia naam rabbi, ndio nakumbuka siku fulani nilifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Mwenyezi Mungu atamwambia hiyo siku mimi nilikustiri na leo nimekusamehe, nenda peponi. Hakuna kati yetu, usifikirie utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu eti wewe, hakuna. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Hakuna kati yetu isipokuwa atakwenda kupita kwenye ile sirat. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Nimemaliza muhadhara wangu. Nina imani haya mawaidha hayatakomeka kwenye kutupa hofu na kututishia, bali yatatupa hope, yatatupa matumaini kutengeneza. Kinachohitajika ndugu zangu ni amali. Fanya mazuri baina yako na Mungu, fanya mazuri baina yako na watu, usichukue haki za watu. Wazazi wawili watii, wake zako waangalie vizuri, watoto wako, nasema wake zako wote wawili, watatu, wanne, watoto wako walee vizuri, majirani ishi nao vizuri, waliokuwa ambao si Waislamu ishi nao vizuri. Yani tengeneza, kisha ukae marhaban bil maut, wasubiri time yako ije biidhnillahi taala, ukaishi maisha hayo wewe na Mungu alaka yenu nzuri, wewe na waja wa Mungu alaka yenu nzuri. Kwa nini usife vizuri? Utakuja kupata mwisho wako vizuri na Mungu atakupokea vizuri. Na mimi namuomba Allah azza wa jalla kwenye siku hii ya leo, mahali hapa patakatifu, kwenye amali hii tulioifanya, tulio hapa na wasikilizaji wote, Mungu atupe husnul khatima. Allahumma ij'al akhira kalamina la ilaha illa Allah. Allahumma arzuqna at-tauba qabla al-maut. Allahumma arzuqna at-tauba qabla al-maut. Warzuqna ash-shahada 'inda al-maut. Warzuqna al-janna ba'da al-maut. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.